J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, bila shaka yoyote imani yangu wewe ni mzima wa afya njema. Karibu sana popote pale ulipo na nikupongeze kwa wewe ambaye umetuchagua sisi kuwa sehemu yako bora ya kupata habari za kimichezo na burudani. Naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Karibu tuzungumze michezo, karibu tujadili michezo. Nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Wakati mwingine tena tumekutana na lengo kuzungumzia mpira ndani na nje mpaka Tanzania, lakini hapa tutadili katika mwendelezo wa NBC Premier League, baadhi ya wahusika ikiwemo wachezaji, makocha, namna ambavyo wanafanya kazi zao ipasavyo zaidi. Na mzee wa data, ni imani uko salama kabisa. Na hapa moja kwa moja natamani nikuulize swali kuhusiana na kocha Hamdi Miloud. Kipindi amepokea Young Africans alianza kwa sare dhidi ya JKT Tanzania. Pengine ikawa siku yake ngumu kidogo kazini kwa sababu sare kwa Yanga kama amefungwa timu dhidi ya JKT Tanzania. Naam, natamani sasa kufahamu tangu muda ule hadi hivi sasa bila na imani hajapoteza mchezo wowote. Labda mzee wa data, una lipi la Hamdi Miloud?
Ndivyo ilivyo, hajapoteza mchezo wote tangu atue nchini kupokea kijiti kutoka kwa mwalimu Sead Ramovic ambaye naye alipokea kutoka kwa Miguel Gamondi. Yanga msimu huu mpaka sasa imeshaongozwa na makocha wakuu watatu, Mwargentina Gamondi, lakini Mjerumani mwenye asili ya Bosnia, na maanisha Sead Ramovic, na sasa yupo Hamdi Miloud. Alipotua kwa mara ya kwanza kuiongoza Yanga ilikuwa ni mwezi wa pili katika mechi dhidi ya JKT Tanzania, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Iliisha kwa suluhu, sio sare, suluhu. Suluhu manake bila bila, sare 1-1, 2-2 na mabao. Nadhani niko sahihi.
Sawa.
Ehe. Sasa baada ya mechi ile zilizofuata zote hajawahi kutoa sare, hajawahi kutoa suluhu, hajawahi kufungwa, ameshinda zote. Na kwa lugha nyingine, ukiangalia ufanisi wake, performance ipo ya kiwango cha juu mno, kwa sababu mpaka sasa Yanga tunajua vizuri wameshacheza mechi ngapi? 28. Alipotua ile mechi dhidi ya JKT Tanzania ilikuwa ni mechi ya 18 ya Yanga katika msimu. Kwa lugha nyingine alikuta imeshacheza mechi 17. Chris na watazamaji wako, katika mechi 17 ambazo Yanga ilitoka kuongozwa na Gamondi, ilitoka kuongozwa na Ramovic, ilikuwa imefunga mabao 42, imeruhusu mabao 7. Mechi 17 tunazungumzia dakika 1530. Sasa dakika 1530 halafu kuruhusu mabao 7, maana Yanga ilikuwa inaruhusu bao kwa wastani kila baada ya dakika 218. Umeshaona hapo? Halafu kwenye kufunga ilifunga mabao 42. Ukiweka vizuri hapo utagundua Yanga ilikuwa inafunga mabao. Utachukua dakika 1530 zitokanazo na mechi 17 utagawanya kwa mabao 42. Utagundua Yanga ilikuwa inafunga mabao dakika 33 na sekunde 25. Lakini alipokuja Miloud, yeye katika mechi 11 kuanzia mechi ya 18 mpaka sasa mechi 28, unazungumzia amecheza dakika 990. Yanga amecheza dakika hizo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye akiwa kocha. Kwenye dakika hizi 990 Yanga imeruhusu mabao matatu tu, ambayo kwa ujumla utaona kwa wastani hizi minutes per goal zinazotoka kukupa, yani kwa maana kwamba Yanga kwa muda gani wapinzani kwa wastani wanafunga bao, yani bao moja kila baada ya muda gani kwa wastani, kwa sababu hii MPG katika kuzuia inaweza ikasaidia kujua ufanisi, uwezo wa timu katika kuzuia. Sasa kwa sababu dakika 930, I mean kwa sababu ni 990, kwa sababu si mechi 11 mara 90, gawanya kwa mabao matatu walioruhusu, utagundua Yanga ya sasa inaruhusu bao kila baada ya dakika 330. Kwa lugha nyingine, imeimarika kwenye kuzuia. Wapinzani wanahitaji kutumia muda mwingi zaidi ili kufunga bao kulinganisha na ilivyokuwa kabla, kwa sababu nimekwambia awali mabao yalikuwa 7 katika mechi 17 dakika 1530, tukagundua kwa wastani ilikuwa inaruhusu bao kila baada ya dakika 218. Kutoka kuruhusu bao kila baada ya dakika 218 mpaka dakika 330 inajieleza yenyewe kwenye namba kwamba Yanga imeimarika katika kuzuia. Lakini kwenye kushambulia, Yanga hivi sasa kufunga imefunga mabao 34 katika mechi 11. Yaani kila mechi wastani wa zaidi ya mabao matatu plus, yani mabao matatu plus, kwa sababu ingekuwa mabao matatu matatu mechi 11 ni mabao 33. Yanga imefunga mabao 34, ni idadi kubwa ya mabao kuliko kawaida, kwa Sababu ukiangalia hii MPG, minutes per goals, utachukua Chris dakika 990 gawanya kwa mabao aliyofunga ambao ni 34, utagundua kwamba Yanga hivi sasa inafunga bao kwa wastani kila baada ya dakika 29 na sekunde 6. Kutoka kufunga bao kwa wastani wa zaidi ya dakika 30, sasa inafunga bao kwa wastani wa kila dakika 29 na sekunde 6. Ina maana Yanga imeimarika zaidi katika kufunga. Na ni kwa nini? Uchezaji wa Yanga bado umeendelea kuwa ule ule. Msingi wa Yanga tangu wakati yupo Nasreddine Nabi, tangu kijiti kilipopokelewa na Miguel Gamondi, tangu kijiti kilipopokelewa na Sead Ramovic na sasa Hamdi Miloud, uchezaji wa Yanga baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wale ukabaji, watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Mara nyingi hupenda kucheza katika nusu ya pili ya uwanja, yani wao wanakuwa juu zaidi kuwashambulia wapinzani, lakini pia wao ndio dominant, wanamiliki zaidi mpira, mpinzani mara nyingi akiwa ni timu ya pili uwanjani. Wanafika sana, wanafunga mabao kushoto, kulia, kati. Idadi ya mabao inatokana na ukweli kwamba kutoka katika ile viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara, kama mfano tu ningekupa Pacome Zouzoua tayari ana mabao 11, ana assist 9, kachangia mabao 20. Clement Mzize Walid ana mabao 13, ana assist 4, kachangia mabao 17. Lakini Prince Mpumelelo Dube ana mabao 13, ana assist 8, kachangia mabao 21. Hawa haraka haraka sijakutajia Stephane Aziz Ki ambaye hayupo kwa sasa. Maxi Mpia Nzengeli mabao 5, assist 9, kachangia mabao 14. Kwa hiyo Yanga wanafunga kutokea eneo la kati, pembeni kulia, pembeni kushoto wakati wanapokwenda kushambulia, lakini nyuma ya mshambuliaji kinara. Matokeo yake ndio maana wanafunga sana. Lakini la pili, Yanga wameimarika sana. Kuna kitu tunaita shooting accuracy, uwezo wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha. Kabla ya mechi dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga ndio timu inaongoza kupiga mashuti mengi ligi kuu. Ilikuwa ishapiga mashuti 324. Yanga ndio ilikuwa inaongoza kupiga mashuti ya kulenga shabaha. Ilishapiga mashuti 184. Mechi dhidi ya Tanzania Prisons dakika 90, Yanga walipiga mashuti 7 on target, matano kamba. Yaani matano katika 7 kamba. Alafu wao golini hawajapigiwa shuti lolote la kulenga shabaha dhidi ya Tanzania Prisons. Yaani wale kina Beno Ngassa walikuwa machachari, wanasifiwa, wanacheza, hakuna shuti lilolenga shabaha. Unaweza kaona. Kwa hiyo wanaposhambulia wanakuwa deadly, wanakuwa hatari, lakini kwenye kuzuia hawa waliotoka kuwasifia kwamba wanakwenda kushambulia wanaongezeka idadi, wanaungana na kina Dickson Job, Ibra Bacca pamoja na viungo wao kabaji, kwa maana Khalid Aucho, Dr. Mudathir Abbas, kufanya wawe na ukuta imara sana kiasi kwamba kuwafikia inakuwa shida. Kabla mechi dhidi ya Tanzania Prisons, ligi nzima timu inayoongoza kwa kuwa na ukuta imara kutofikiwa sana golini kwa mashuti ya kulenga shabaha Simba, ilikuwa imepigiwa mashuti 25 tangu ligi ianze. Ya pili Yanga ilikuwa imepigiwa mashuti 34 tangu ligi ianze, na mpaka sasa ni hayo hayo, kwa sababu mechi dhidi ya Tanzania Prisons haikupigiwa shuti lolote. Chris, nazungumzia mashuti ya kulenga shabaha. Sasa Yanga kwa mfano, kabla ya mechi Tanzania Prisons kupiga mashuti 324 alafu kufunga mabao 71 kabla yale matano ya siku ile dhidi ya Tanzania Prisons, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ya Yanga ulikuwa 22%. Kwa hiyo hii ni sifa mojawapo ya Miloud. Kuna mechi kwa mfano wamewahi kucheza ambayo wamepiga mashuti 14, 10 yamelenga shabaha. Yaani mfano tunakupa kwamba Yanga wanakuwa zile speculative shots, mashuti ya kupiga una uhakika ya kulenga shabaha yamepungua sana chini ya Hamdi Miloud. Anayekuwa kwenye nafasi nzuri sana ndo anaruhusiwa kupiga shuti kufanya jaribio la kufunga kuliko yule ambaye yupo kwenye nafasi nzuri. Chris, unaweza ukawa kwenye nafasi nzuri lakini unatakiwa utoe pasi kwa mwenye nafasi nzuri sana ili uongeze nasibu ya kufunga, probability. Hii ndo Yanga ya Hamdi Miloud. Kwa namna hii naweza kusema ameifanya Yanga iwe kali zaidi tangu achukue kijiti hicho. Umemuulizia performance yake, ufanisi wake kwa namba, naona hata wewe unaweza ukathibitisha. Na ndio maana Yanga hivi sasa ndio timu inaongoza ligi kuu Tanzania bara na point 76 baada ya kucheza mechi 28 ambayo ilitakiwa wawe na pointi ngapi? Wawe na pointi 84 kwa sababu ya mechi 28, si ndio? Lakini wana pointi 76. Ina maana wamepoteza pointi 8. Yeye katika pointi hizi amepoteza pointi 2 katika mechi ambayo ndio mara ya kwanza anaanza kuiongoza Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Performance yake iko vizuri. Kwa sababu mechi 11 matarajio yalikuwa akusanye pointi ngapi? Pointi 33. Yeye amekusanya pointi 31. What a performance. Lakini mabao anafunga kwa wastani zaidi ya mabao matatu kama nilivyotoka kueleza. Yuko vizuri, akiendelea hivi wachezaji wake wakatekeleza kile ambacho wamefanya katika mechi 11 zilizopita, huenda haitashangaza kuona Yanga ikitoa taji lingine la ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo.
Lakini hata kwenye kombe la shirikisho la benki CRDB, Yanga imeenda kwenye fainali kwa kishindo ambako wanaenda kucheza dhidi ya nani? Ya Singida Black Stars. Kwenye safari yake tunakumbuka vizuri, waliwafunga Coastal Union 3-1, waliwafunga Copco mabao 5, waliwafunga Stand United, timu ambayo inasubiri kucheza playoff kufukuzia kuingia katika ligi kuu, wao walipiga goli 8. Hebu fikiria, waliipiga Songea United mabao 2, lakini wakaja wakaifunga JKT Tanzania mabao 2. Wako kwenye mwenendo mzuri na uwezo kuzungumzia mwenendo mzuri wa Yanga bila kumtaja Hamdi Miloud. Average performance mpaka sasa, kitendo cha kuwa na point 76 kati ya 84 zitokanazo na mechi 28, Yanga wana ufanisi wa around 90%. Ukisifia kwa performance hii, ufanisi huu, lazima Hamdi Miloud umpe maua yake.
Nikushukuru sana mzee data.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.